Kuelekea katika maadhimisho ya kitaifa ya Kiswahili, yani siku ya Kiswahili duniani, ambapo itakuwa ni siku ya Alhamisi Julai 7, ubalozi wa Tanzania huko nchini ITALY umempa shavu mwanamuziki HUSSEIN MACHOZI ambaye anaishi nchini humo kutoa burudani kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya Kiswahili ndani ya mji wa Roma nchini ITALY. HUSSEIN MACHOZI ambaye anajulikana kwa ngoma zake kama Kwa Ajili Yako, Hello, Addicted, Utaipenda, Unanifaa, Hoi na nyingine nyingi, ametajwa kama mwanamuziki atakayenogesha siku hiyo kwa burudani, ambapo hafla hiyo inatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Fahamu kwamba Kiswahili tayari kinatambulika kama miongoni mwa lugha rasmi kwenye Muungano wa Afrika na kinatumika kama lugha rasmi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na Bunge la Afrika, na ni moja kati ya lugha za Afrika zinazozungumzwa na watu wengi duniani. Ambapo kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram mwanamuziki huyo HUSSEIN MACHOZI ambaye anaishi nchini ITALY ameshare cover ambayo ina maelezo katika hiyo siku ya International Swahili Day ndani ya Rome, ITALY, ambaye ndiye msanii ambaye ataweza kukiwakilisha Kiswahili. Hii ni mara baada ya ubalozi wa Tanzania nchini ITALY kumpa nafasi mwanamuziki huyo. We mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, maoni yako yako vipi? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.